Achana na ubora wa kipa wa Simba Ayoub Lakred aliyouonyesha jana, lakini habari ya mjini ni mbinu za kijeshi ambazo kocha wa timu hiyo Abdelhak Benchikha na ubora wa Willy Essomba Onana. Simba ikiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilionyesha kiwango cha hali ya juu na kufanikiwa kuichapa Wydad Casablanca mabao 2-0, ukiwa ni ushindi wake wa kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi msimu huu. Onana ni mmoja kati ya wachezaji ambao mashabiki wa Simba walikuwa wakilalamika kila siku kuwa hawamuelewi. Jana aliweza kueleweka baada ya kuweka mabao yote mawili kambani. La kwanza alifunga katika dakika ya 36 baada ya kupata pasi safi toka kwa Kibu Dennis. Dakika mbili baadaye akaweka bao la pili kwa ufundi wa hali ya juu kwa pasi safi toka kwa Mzamiru Yassin ambaye alipata mpira toka kwa Clatous Chama. Ushindi huu una maana gani kwa Simba? Sasa Simba imefufua matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali baada ya kufikisha point 5 kwenye michuano mitatu iliweza kucheza. Kabla ya mchezo wa jana kati ya ASEC na Jwaneng ilikuwa nafasi ya pili nyuma ya ASEC. Sasa inatakiwa kushinda michezo yake miwili iliyobaki dhidi ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, ambapo itafikisha point 11 na kufuzu bila kutazama matokeo ya mwingine. Hizi ni mbinu za kijeshi za Abdelhak Benchikha. Kwa mara ya kwanza kocha wa Simba Abdelhak Benchikha amewaonyesha mashabiki ni jinsi gani ana mbinu kali kwenye soka barani Afrika. Kwanza ni jinsi Simba ilivyokuwa inacheza kwa umakini bila kupoteza mpira, na hata walipokuwa wakipoteza waliweza kuhaha haraka na kuupokonya, huku kila mchezaji akionekana kuwa na pumzi ya kutosha. It means kwamba walijiandaa vya kutosha. Lakini pia achana na hilo, mbinu kali ya kijeshi ya Benchikha ilionekana kuanzia dakika ya 60 baada ya kumuingiza mshambuliaji John Bocco na kuwatoa wachezaji wengine wote wa eneo la ushambuliaji na kuanza kuingiza mabeki, ambapo dakika ya 77 timu yake ilicheza ikiwa na watu 9 wanaolinda, mshambuliaji mmoja na kipa pekee. Benchikha alimtoa Chama, nafasi yake ikachukuliwa na Israel Mwenda, akamtoa Kibu akaingia David Kameta, lakini pia Abdallah Hamis aliingia kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin, huku Baleke akachukuliwa nafasi yake na Kenneth Juma. Hii ni mara ya kwanza inaonekana kwenye timu ya Simba, Simba ikicheza na Fabrice Ngoma, Inonga, Che Malone, Israel Mwenda, Duchu, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kenneth Juma, Mohamed Kaz na Kip Ayub Lakred, ikiwa ni mbinu pekee ya kulinda ushindi wake wa mabao mawili. Hii ni baada ya kuingiza mabeki hao ambao wanne walikuwa wakicheza pembeni na wanne katikati. Wydad walifika langoni mwa Simba mara 7, lakini zote hakukuwa na madhara, huku mabeki wote wakifanya kazi kubwa ya kuokoa hatari. Hata hivyo, pamoja na kuwa na walinzi wengi, Simba ndio walikosa nafasi ya wazi katika dakika ya 90 baada ya Inonga kushindwa kuweka mpira kimiani ukatolewa na kuwa kona. Tunashukuru kwa kuwa tumepata ushindi na napenda kuwapongeza wachezaji wangu wote kwa juhudi zao walizoweza kuzionyesha. Sasa tunajipanga kwa ajili ya michezo mingine, aliweza kusema hivyo Abdelhak Benchikha baada ya mechi kuisha. Ayoub Lakred na Onana kwa sasa ni mastaa. Pamoja na Onana kufunga mabao hayo mawili, lakini ni dhahiri kuwa kazi kubwa sana kwenye mchezo huo ilifanywa na kipa Ayoub Lakred ambaye kipindi cha kwanza tu alifanikiwa kuokoa michomo mitano ambayo kama sio umakini wake basi Simba ingeenda mapumziko kwa majonzi. Hata hivyo, kwa upande wa Willy Essomba Onana alikuwa shujaa kwenye mchezo huo akiwa amefunga mabao yake ya kwanza akiwa na Simba, lakini akiwa mchezaji wa kwanza Kwa timu hiyo kufunga mabao mawili kwenye hatua ya makundi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbali na kufunga, lakini alifanikiwa kuonyesha kiwango cha juu huku akipiga mashuti manne kwa dakika alizokaa uwanjani, kikiwa ni kiwango tofauti na huko.